Wa an Jabir, na katika hadithi ya Jabir asema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume salla ala najashi, alimswalia Najashi. Fakuntu, nikawa mimi, Jabir anasema fakuntu, nikawa mimi, fi safi thani, nipo katika safu ya pili, au thalithi, au safu ya tatu, Sasa hii hadithi ya Najashi ambayo kwamba Najashi tunasema alikuwa Habashi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ikuelezewa, Allahu aalam kwamba alikuwa Maka walikuwa Madina, lakini mtume alikuwa mbali. Mfahamiana, mtume alikuwa mbali, alikuwa huko Maka au Madina. Kwa hiyo zilivyokuja habari kwamba Najashi amekufa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamswalia swala inayoitwa swalatu alghaib. Kuna swala inaitwa swalatu alghaib, yani kumswalia yule maiti ambaye kwamba hayupo. Mfano umesikia kwamba baba yako labda amefariki pa Dar es Salaam huko, wewe upo Tanga hapo, basi ukimswalia hii swala inaitwa swalatul ghaib, swalatul ghaib. Katika kitabu Fatawa Islamia ambacho ni kitabu kimekusanya fatawa mbalimbali za wanawachuoni, Sheikh Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa, naomba nieleweke vizuri hapa, chukua hii faida moja. Aliulizwa, hal yusalla ala kulli mayitin salata ghaibin am la? Je, anaswaliwa kila maiti salatul ghaib au haswaliwi? Akasema Sheikh, qala fi hadha khilafu baina ahli alilmi, katika jambo hili kuna khilafu, kuna tofauti, yani wanaochuoni wamezozana katika jambo hili. Faminhum man yaqulu, wapo wanaosema yusalla ala kulli mayitin ghaibin hatta anna ba'dahum, kwamba huswaliwa kila maiti ambaye ni ghaib, ambaye yupo mbali, yupo katika mji mwingine na wewe upo katika mji mwingine. Baadhi ya ulama wanasema hivyo kwamba inafaa. Hatta anna ba'dahum, mpaka baadhi yao qala, wakasema yambaghi lil insan fi kulli masain an yusalli salata almayit wa yanwiya bihi ala kulli man mata min almuslimina fi dhalika alyawm fi mashariq al-ardi wa magharibaha, au fi mashariqi al-ardi wa magharibaha, kwamba baadhi ya ulama wakasema kwamba inatakikana kwa kila Muislamu aswali fi kulli masaa, kila muda wa jioni. Hao ni wanachuoni wa pili. Kila muda wa jioni, an yusalla salata almayiti wa yanwiya bihi, aswali swala ya maiti kisha anuie kwa swala yake hiyo, ala kulli man mata min almuslimina fi dhalika alyawm, kwa kila aliyekufa katika Uislamu katika siku hiyo aliyokufa, fi mashariqi al-ardi wa magharibaha, katika mashariki ya ardhi na magharibi yake. Hilo ni kundi lingine. Wa akharuna qalu, wengine wakasema la yusalla ala kulli ahadin illa man ulima annahu lam yusalla alayhi, hatoswaliwa. Wengine wakasema hatoswaliwa yoyote yule ambaye kwamba amekufa isipokuwa yule ambaye kwamba imejulikanwa kwamba hajaswaliwa. Kundi la ngapi hili? La tatu, kwamba huyu ataswaliwa mtu ambaye kwamba yupo katika mji mwingine na wewe upo katika mji mwingine. Ataswaliwa wakati gani? Ule wakati ambao kwamba yeye hajaswaliwa. Kundi lingine wakasema yusalla ala kulli man kanat lahu yadu, ataswaliwa kila ambaye kwamba ana nini? Ana yadu. Yadu kwa maana ya cheo au ana nafasi katika jamii. Man kanat lahu yadu ala almuslimina min ilmin nafi'in au ghairihi, ataswaliwa kila yule ambaye kwamba ana nafasi ima kutokana na ilmu yake yenye manufaa au kitu kingine, basi hapa ataswaliwa.
Ila kwa mtu mwingine ambaye ni mtu wa kawaida hatofanya nini? Hatoswaliwa salatu alghaib. Umefahamika? Warajihu, lakini ambao ni sahihi na yenye nguvu, annahu la yusalla ala ahadin illa man lam yusalla alayhi, haswaliwi yoyote yule aliyekufa katika mji mwingine na nyinyi mpo katika mji mwingine, kwamba mumswalie swala ya nini? Ya ghaib. Umefahamika hapo? Tukisema swalatul ghaib ni swala ambayo kwamba mnamswalia mtu ambaye kwamba amekufa katika mji mwingine. Mmesikia baba yenu amekufa Dar es Salaam, nyinyi mpo Tanga, ndo mnamswalia. Ndio anasema sasa kwamba hii yenye nguvu ni kwamba hatoswaliwa isipokuwa yule ambaye kwamba imejulikanwa kwamba hakuswaliwa, kama Najashi. Hii hadithi tuliyosoma hapa, Najashi hakuswaliwa Habash, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akamswalia wakati upo Maka au Madina. Umefahamika hapo? Sheikh akamalizia akasema, fa fi ahdi al-khulafai rashidina mata kathirun, katika zama za makhalifa kina Abubakari, kina Umar, kina Uthmani, kina Ali wa ghairuhum, hao wanne na waliokuja baada yao, mimman kanat lahum ayadu ala almuslimin, makhalifa ambao kwamba mata kathiru minhum, fa fi ahdi alkhulafai rashidina, katika zile zama za makhalifa wenyewe kina Abubakari wale makhalifa wanne, mata kathiru, walikufa watu wengi, mimman kanat lahum ayadu ala almuslimin, katika watu ambao kwamba walikuwa na nafasi kwa Waislamu. Walam yusalla salata alghaib ala ahadin minhum, lakini hakuna hata mmoja aliyeswaliwa salatul ghaib yoyote katika wao. Wal aslu fil ibadati, na asili katika ibada at-tawqif, ni kusimama, hata yaquma dalilu ala mashru'iyatiha, mpaka isimame dalili juu ya usheria wake. Yani asili katika ibada sisi ni kuwa na mipaka. Jambo ambalo kwamba tunasema ni ibada, kama mtume hakulifanya hatufanyi. Hayo ni katika masala ya kiibada. Umeelewana? Kwa hiyo jambo hili la kumswalia mtu salatul ghaib, imeeleweka, ni jambo ambalo kwamba halitakikani. Na lenye nguvu ni kwamba yule ambaye kwamba hakuswaliwa, labda mji huu tunaokaa sisi ni wa tupo Tanga hapa, alafu tukasikia labda mwenzetu kafa katika mji ambao kwamba hakuna Waislamu, au Waislamu wake wapo lakini hawakumswalia, labda ni wajinga wakaenda kumzika, basi sisi huku tukipata hizo taarifa itabidi tumswalie. Lakini kama kuna Waislamu wenzetu ambao kwamba ndani ya mji huo washamswalia, basi sisi huku haitolazimika sisi kumswalia. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili halikuja katika kitabu wala sunna, wala halikupokelewa kwa makhalifa waongofu. Kwa hiyo Najashi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia kwa sababu gani? Kwa sababu huyu hakuswaliwa. Mfahamika? Hakuswaliwa, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumswalia. Ana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma